Bahati nzuri ndio tumepata wenzetu hawa waandishi wa habari.
Sasa tunaomba sana mtusaidie kwa yoyote mwenye tatizo lolote la TASAF mliokuwepo hapa, tunaomba atuambie. Kwa hiyo anahisi kuna changamoto ambayo kakabiliana nayo yeye ama mtu aliyekuja kumwakilisha, tunaomba aje atuambie ili tujue tunamsaidia vipi na tunawasaidia vipi na tunaboresha vipi TASAF yetu kwa manufaa ya kuwasaidia watu wengi zaidi katika sheria zetu. Jamani, karibuni
Kiufupi, kwa shida hazikidhi, maana wanasoma watoto na mie masikini, na mtoto kila siku akenda skuli haridhiki kama hujamgaia pesa. Masikini. Sasa kiufupi, tuko masikini sana, mutuongeze pesa. Tunalalamika sana hapa, watu wakaja, menipunguziwa, huwa ile sadaka hata huwa haifiki uzuri. Masikini. Kiufupi baba, tuongezeni kama mna uwezo, tuongezeni, hamna uwezo basi.
Kuna mwenzetu mmoja mfanyakazi wetu anatutumikia kutoka huko mjini, mfanyakazi wa Itaza, jina lake Juma, sijui Juma nani, mrefu huyu. Huyu alikuja akachukua akatoa pesa na baadaye hazikutosha, halafu mpaka leo hajaleta tena, na aliahidi kuja kuzileta zile ambazo hazikuletwa.
Fedha hizi zilitoka kweli, na ilitokea changamoto kwamba kwa shehia ya Kipange fedha zile hazikutosha. Ni kweli, kwa sababu mara nyingi sisi fedha zile tunakuwa tunazihesabu kulingana na zinavyokuja katika ile orodha au ile listi ya pesa zinavyokuja, pana mjumuisho. Kwa mara ile, kwa mwezi ule, changamoto ya fedha kuzidi na kupungua haikutokezea Kipange tu, ilitokezea maeneo mengi. Kwa hiyo ilitokezea bahati mbaya zilipungua, lakini kuna baadhi ya maeneo mengine ilitokezea zimezidi nyingi kuliko zile zilizopelekwa pale. Kwa maana hii changamoto ilitokezea, lakini kifedha haiwezekani kwamba fedha kama zile kwamba kwa kuwa zimezidi pahala fulani itakuwa zimepungua Kipange. Hiyo kitu haiwezekani. Lazima tuandike barua. Tuliandika barua kupeleka TASAF makao makuu. Tumewaandikia wale watu kwamba waliokosa fedha ni huyu na huyu na huyu, na hili linafanywa kazi.
pia kufanya.